Na mtazamaji wa Wasafi TV, asante kwa kuendelea kutazama matangazo yetu ya Wasafi TV. Na nikuambie tu sasa hivi tunaruka live moja kwa moja kutoka Zanzibar, ambapo tumeweka kambi kwa takribani wiki ya pili sasa toka wiki iliyopita, kwa lengo la kuangalia miaka miwili ya Rais Mwinyi madarakani. Na tumekuwa tukizungumza na viongozi mbalimbali, wananchi, kuangalia nini ambacho kinaendelea Zanzibar, na sisi tunapata utalii. Lakini nikwambie tu matangazo haya unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia Wasafi TV, Wasafi FM pamoja na YouTube channel yetu Wasafi Media. Na usiku wa leo tuko na Mheshimiwa Waziri wa Jinsia, Wazee na Watoto. Tukiangalia ni sekta nyeti kweli kweli.
Yeah.
Mheshimiwa, karibu sana na pole kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru. Asante, hamna tatizo.
Tumejikuta tuko vizuri.
Kwa kweli.
Mheshimiwa Waziri, labda tuende moja kwa moja kwa sababu tunajua Zanzibar mnalala mapema kweli kweli, na tunashukuru ni zamani sio sasa.
Zamani hiyo. Sio sasa.
Okay, tuko kwenye miaka miwili ya utendaji wa Rais Mwinyi madarakani.
Ndio.
Na tukija kwenye sekta yako bwana, sisi kama vyombo vya habari tumekuwa tukipokea taarifa nyingi kuhusiana na ukatili wa kijinsia. Matukio ni mengi, udhalilishaji kwenye jamii yetu. Tukasema pengine ni wingi wa vyombo vya habari ndio maana taarifa zimekuwa nyingi zaidi, au ni mabadiliko ya kidigitali, jamii imebadilika, watu wakapata elimu wakawa wanatoa taarifa. Kwa hapa Zanzibar takwimu zinasemaje?
Asante sana. Wale wote, kwanza naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwa wazima na afya.
Sawa.
Lakini pili nishukuru sana kwenu timu ya Wasafi kwa kuja Zanzibar, na kama mlivyosema kwa wiki ya pili sasa katika kuona mafanikio ambayo Zanzibar inafikia katika uongozi huu wa Mheshimiwa Rais wetu. Lakini vile vile nishukuru mimi binafsi kwa kualikwa kuja hapa katika kuzungumzia kama ambavyo wamesema. Labda naomba niseme kwamba Zanzibar kama Zanzibar, wizara yetu ambayo mimi naisimamia ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii,Jinsia, Wazee na Watoto. Na katika wizara kama ambavyo wamezungumza kuhusiana na kesi hizi labda za masuala ya ukatili na udhalilishaji, tunaweza tukasema kuna mengi ambayo labda yapo, lakini kesi kubwa ambazo zinatukabili sisi Zanzibar ni za udhalilishaji wa watoto na wanawake. Zipo, sisemi kama hakuna, lakini zaidi zinagusa watoto na wanawake wakiwemo miongoni mwao, kwa sababu unapomwathiri mtoto tayari umemwathiri na mama, kwa maana ni mzazi, kwa mwanamke anaathirika. Lakini ziko zile ambazo kesi ambazo zinagusa wanawake kama wanawake ambao wao kama wao wanapata katika vitendo hivyo kudhalilishwa kama kwa kupigwa, ukatili manake wa kila namna. Sasa tunavyozungumzia katika takwimu hasa za udhalilishaji, kwa mfano sisi kwa wizara yetu, kwa sababu kesi za udhalilishaji zinapokewa tuseme katika ngazi tofauti. Kuna wale ambao moja kwa moja wanaenda kuripoti polisi bila kupita katika wizara yetu, kwa zile zinakuwa moja kwa moja taarifa zake ziko polisi. Lakini kwa zile ambazo zinahusu wizara yetu sisi tumepokea kesi ambazo tumezipokea pale 173 za madai ya udhalilishaji. Udhalilishaji katika namna tofauti, kwa maana kuna udhalilishaji ambapo kuna kesi 108 za ubakaji, hizo zipo, na kuna kesi 33 za ulawiti, na kuna kesi 32 za kuingilia kinyume na maumbile. Kwa hiyo hizi ni takwimu sisi mpaka sasa kama wizara tunazo ambazo tumezipokea kwa jambo kama hili. Na mpaka sasa zile ambazo tunaripoti nazo moja kwa moja ambazo zimepata hukumu ya mahakama ni kesi 41, ambazo hizi mahakama imetoa hukumu katika miaka mbalimbali. Wako ambao wamehukumiwa miaka 30 jela, wako ambao miaka 20, miaka 10, kutegemea na hakimu ambao wamezitoa hizi hukumu, lakini kwa ujumla wake ni 41 ambazo hizi tayari zimeshapata hukumu, na kesi 52 hizi zimefutwa mahakamani kwa sababu mbalimbali, zikiwemo kama ambavyo tunaambiwa ni kukosekana kwa ushahidi wa kutosha na mambo mengine ambayo mahakama wenyewe wanajua zaidi, maana hiyo siwezi kuizungumza. Na kwa upande wa udhalilishaji wa wanawake kama wanawake wanadhalilika kwa namna ya kwanza ni pale ambapo wanatelekezwa na watoto. Baada ya kuachana, kuna baadhi ya mababa tuseme hawa wanaume wetu hawa wanakuwa wanatelekeza familia nzima. Kwa hiyo mama anadhalilika na wale watoto. Kudhalilika kwa mama kwa sababu sio wote ambao wana kazi ambao wanaweza kujisimamia kiuchumi. Wako ambao bado hawana uwezo huo, hali ni duni sana. Kwa kudhalilika kwa mama huyu na familia yake kunapelekea pia vitendo vya ukatili Udhalilishaji kwa watoto hawa, kwa sababu baadhi ya watoto hupelekea kubakwa kwa kuona tu kwamba labda akienda nje ama kuhadaiwa labda atapata unafuu fulani. Lakini hata mama hawa wengine baadhi yao wengine katika mikono ya wale ambao si waaminifu, kwa lengo tu la kuona kwamba labda atapata usaidizi. Kwa hiyo akihisi anapata usaidizi, kumbe akifika anakuta kwamba hata watoto wake wanabakwa na huyo baba. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanatokezea. Na zile kesi ambazo wako wanawake ambao wanapigwa na waume zao, hizi wengi wao wanaziripoti moja kwa moja polisi kwa kuona kwamba moja kwa moja watapata haki, ingawa baadhi yake zinaishia katikati, kwa sababu baadhi ya wanawake ndio hivyo tena.
Okay.
Wanawake Mungu ametumba na mioyo yetu, mioyo ya ulezi, mioyo ya imani. Kwa hiyo tunajikuta tunasamehe ingawa unaumia. Kwa hiyo unakuta kwamba haiendi mpaka ikapata hukumu, lakini zipo, ingawa tuseme kwamba kwa kiasi fulani zinatofautiana na zile nyingine ambazo tunakuwa tunasikia kwenye vyombo vya habari kwa wenzetu. Unaweza kusikia kwamba labda mama mwanamke amechinjwa kwa sababu tu hivyo kimapenzi. Huku zipo ziwahi kulitokezea nyuma kidogo, tulisikia kwamba kuna mwanamke fulani alipigwa, alichinjwa chinjwa na mume wake, aliyekuwa mume wake, lakini haziko zile tuseme kwa kiasi kikubwa kiasi hicho. Kubwa ni zile za kudhalilisha, yani ukatili wa watoto na hawa wanawake kwa namna kama hizo. Hizo ndio zipo kwa kiasi hicho ambacho nimekitaja.
Mheshimiwa Waziri, kwenye hilo eneo ambalo umetaja hasa la watoto, kuna wakati tulisikia sikia habari ya programu ya kuanzisha vituo vya mkono kwa mkono.
Ndio.
Sasa kwanza mtu avijue mkono kwa mkono ni vituo gani? Maana unaweza kuta mkono kwa mkono, uso kwa uso, mguu kwa mguu, macho kwa macho.
Pua kwa pua.
Vituo vya mkono kwa mkono ni vituo gani? Lakini hiyo programu imekwendaje? Imefikia wapi? Imesaidiaje kama imeshaanza na kadhalika?
Okay, labda naomba niseme kwa namna hii kwanza. Kwanza tuna programu ya vituo vya dawati la jinsia ambapo wao na kwa hili linaratibiwa na jeshi la polisi na vinakuwa chini ya vituo vya polisi na vipo kwa kanda maalum, haviko katika kila kituo tu.
Okay. Okay.
Kwa mfano kama unaweza kukuta labda kwa mfano kwa upande wa mkoa wa Magharibi, ukienda kituo cha Mazizini polisi pale utakuta kuna dawati, na ukienda Mahonda kaskazini pale kwa upande wa kaskazini pia nako kuna hicho kituo cha dawati, lakini vile vile kwenda kusini nako pia kuna kituo cha dawati. Hivi ni kwamba vinafanya kazi ya kuona vinapokea kesi zote ambazo zinaanzia katika maeneo yaliyoko za masuala mazima ya udhalilishaji, kwamba labda tukio limetokea ama limekaribia kutokea, kwa sababu si vyema tu kuripoti tukio baada ya kutokea. Wakati mwingine hata kama kuna viashiria vya kutokezea kwa hilo tukio, basi tayari unakuta kwamba wenzetu hawa wamekuwa wanafanya kazi, na linapotokea tukio kama hilo, maana yake ni kwamba wanakuwa moja kwa moja wanachukua pale, kwa sababu wanakuwa pale maafisa polisi, maafisa wa afya wako pale, kwa maana ndio hao ambao tunazungumza sasa mkono kwa mkono, ambao nao wamo ndani ya madawati yetu haya kwa lengo la kuona kunafanya kazi kwa pamoja. Maana hii tunaita kama ni one stop center, na imewekwa pamoja ili kuona kwamba linapotokeza tukio kama hilo, maana pale wanakuwa kuna madaktari wa kuweza kuona kwa haraka haraka na kupima ile mtoto linafanyika, ama kupata ule uthibitisho awali, na baadaye ikionekana kama kuchukua rufaa ya kwenda hospitali, tayari ile tendo linafanyika kwa kupitia wale wataalamu ambao wako pale.
Okay.
Kwa maana kwamba hawa wanakuwa kwa wataalamu hao wa dawati la jinsia wenyewe na mkono kwa mkono ambao wako pamoja katika kuona hizi kazi zinafanyika kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hizo zinafanyika kwa njia kama hiyo. Na hawa nasema kwamba wamekuwa ni wadau wetu wakubwa na wamekuwa ni mchango mkubwa sana kwa jamii, kwa sababu wengi tukio linapotokea, kwa sababu inavyotakiwa uhalifu ule ukitokea, wanataka kwamba mtoto asikoshwe, yani apelekwe kama alivyo. Kwa hiyo kwa mfano ukisema tukio limetokea labda katika mkoa wa kaskazini ama mkoa wa kusini, hata mtu afike Mnazi Mmoja, huwezi kumchukua mtoto katika hali kama hiyo, utasema lazima umkoshe.
Ndio.
Lakini katika mkoa ule ule, ina maana linakuwa ni jambo la rahisi sana kwa kuweza mzazi ama mlezi ama jamii ambayo hapo karibu kumchukua yule mtu ambaye kapata mwathirika na kumpeleka katika hicho kituo na kupata hizo huduma, na kupata huduma ya kwanza kama PF3, vyote ambavyo vinahitajika basi vinatolewa hapo.
Okay.
Baadaye inaweza kupigwa rufaa ya kupelekwa hospitali kuu ya Mnazi Mmoja kwa masuala mengine, labda ikionekana kwamba kuna haja ya kupatiwa matibabu zaidi, na zile huduma za haraka haraka katika kuona kwamba anakingwa mtoto huyu ama na ujauzito ama na virusi, maambukizi ya virusi asije kumpata. Kwa hiyo hapo hupigwa rufaa ya kupelekwa katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo vituo vya mkono kwa mkono tunavyo katika madawati yetu na vinafanya kazi kwa pamoja kama ni one stop center ya kuona kwamba vinafanya kazi ya kuona matukio yakitokezea yanakuwa yanaripotiwa kwa muda sahihi.
Okay.
Yep.
Kabla sijarudi kwa Adela, jamani, tunakuwa pamoja na nyinyi moja kwa moja. Tunatokea Hotel Velde hapa Zanzibar. Msituonee donge. Ni matangazo yanaruka moja kwa moja haya na yanakufikia vizuri sana. Mchana tulikuwa tunaogelea huko kwenye swimming pool vizuri kabisa, huko watoto wanacheza na kadhalika. Ni sehemu nzuri sana ukifika hapa Zanzibar ili uweze kuja kutembelea. Lakini tukufahamishe tu kwamba kama alivyokuambia Adela, pamoja na kwamba unatupata vizuri kabisa kupitia Wasafi TV, lakini pia unatupata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram Wasafi TV, lakini Wasafi FM chombo kwa hewa, hii ni yetu sote. Kwenye YouTube channel yetu unaandika tu Wasafi Media Live. Ulitaja wakina mama kidogo pale. Sasa wakina mama, manake huku kuna utamaduni wa kuoa wengi, wanne, watano,
Ndio. Hapana, wanne tu mwisho.
Wanne mwisho, watano wako wako.
mwisho wanne, mmoja katwa
Uislamu umesema kwamba, sitaki kusema ile aya maana nimesahau ile moja kwa moja kwa Kiarabu chake, lakini oweni wawili, watatu, wanne.
Wanne.
Maana itasema mathna wa thulatha wa arba. Maana muoe hao kwa sababu mmoja ndio utaoa.
Okay.
Kwa hiyo wanne ambao wameruhusiwa kwa mujibu wa sheria za dini ya Kiislamu.
Wanne wameruhusiwa. Kuna mmoja alinipa mbinu akaniambia katika wale wanne unakuwa mmoja unaweza ukamtoa ukaweka mwingine.
Yes. Sasa itakuwa huo ni udhaifu pia. Kwa sababu inafanya kama mchezo wa kuigiza inakuwa.
Sasa nitaka kama kuigiza hapo. Haya, wanne sasa tufanye. Nilitaka nijue kama kuna mashtaka yanatoka kwa wanawake kuja kwenye wizara, kwa sababu kuna vitu vingine vimefichika. Mtu anaweza akaoa wanne lakini hawatimizii kwa hali na mali.
Ndio. Mali.
Anaweza kuwa anawatimizia kwa mali lakini hawatimizii kwa hali, na mtu mwingine anaona aibu kwenda kusema jamani, mimi sitimizii kwa hali. Kwa hiyo ndoa zinakuwa na migogoro mikubwa ambayo kumbe ingeliweza kutatuliwa kwenye madawati kama wanajitokeza kwenye eneo hilo, au ni kwa ajili ya kupigwa tu?
Kwa no, wanakuja wale ambao yani zaidi tuseme kwamba kwa mfano wale wanawake ambao wameshaachwa, wameachwa na watoto, kwa maana kuja kufata huduma za watoto.
Okay. Ndio. Mm.
Kwa hiyo wanakuja pale wizarani kwa sababu ndio ustawi wa jamii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuja na vilio hivyo vya kuomba kwamba wizara, kwa maana serikali, kusimamia kuona kwamba wanawake hao wanapata huduma.
Mm.
Na hizo kesi tunazipokea.
Mm.
Kwa mfano tumepokea kesi 231 za ambao wanawake wamekuja kudai huduma, na hizi tumezisuluhisha katika ngazi ya wizara.
Mm. Mm. Okay.
Ya, kwa maana kwamba inapokuja kesi kama hii tunachukua zile taarifa za mzazi mwanamume, kwa maana yule baba ambaye labda ametelekeza hawa watoto, tunamwita na tunazungumza naye.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Wengi wao wanakuwa baadaye waelewe, kwa sababu unajua kwenye kuachana, maana wanasema tunaona kwa furaha, lakini kwenye kuachana inakuwa ni mashaka, ngumi, vipigo, matusi.
Mm. Yeah, yeah.
Kwa hiyo unakuta wakati mwingine wanakuta wazazi hao hawazungumzi, kwa hata huduma za watoto inakuwa ni tatizo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo anapokuja pale kwetu sisi tunamuita baba na tunakaa naye, na tukiona baba analeta shida, basi tunaita familia ya yule mwanamume, kwa sababu zile details anakuwa yule mwanamke anazitoa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunajaribu tunasuluhisha kesi hizi kama ambavyo nimesema 231 tumezisuluhisha na huduma watoto hawa wanapata.
Mm. Mm. Lakini hizi si za huduma za watoto, Mheshimiwa Waziri.
Na hizi huduma za watoto ambao washaachana hawa, lakini zile unazungumzia wewe za wale watu ambao labda mke wa pili, watatu, wanne, kwa sababu huyu anapokuwa ameingia katika ile ndoa, kuna huko kuna furaha, kunapotokezea shida sasa anakuja kwa ripoti.
Nazungumzia Okay.
Yaani ndio anakuja mara nyingi, na mara nyingi unakuta kwamba anakuja, ama kuna wengine anakuwa ameshaachwa, mwingine baba just ameondoka tu.
Okay.
Yaani yuko aliko mwingine labda mfano kwa sababu Zanzibar mwingine anakuta kama amehamishwa kazi Pemba.
Mm.
Kwa mfano unakuta labda hawa askari wetu wa vikosi vya Zanzibar wana kawaida maana wanakwenda Unguja Pemba, Unguja Pemba.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo unakuta mtu amehamishiwa labda upande mmoja wa Zanzibar, ama yuko Unguja ama yuko Pemba, unakuta anasahau familia yake.
Mm. Okay.
Akifika labda upande wa pili kule ndio hivyo sikaruhusiwa, anaongeza mwingine.
Yeah.
Wanasema anachukua jiko jingine jipya, na siku hizi majiko yenyewe yale ni ya gesi.
Yeah.
Kwa hiyo anasahau jiko lake la kuni aliloliacha nyumbani.
Lina moto kweli kweli.
Lina moto maana yake lina mishe.
Linaivisha haraka.
Kwa hiyo sasa huyu mama anapokuja kwetu sisi basi tunamtafuta huyu baba.
Okay.
Ingawa kwenye kesi zina changamoto. Changamoto yake ni kwamba kwa wale ambao ni waajiriwa wa serikali inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu ni rahisi kumpata, rahisi vile vile kuingia katika mamlaka kule ambako yuko, kupeleka taarifa na kuona kwamba pesa zake zinakatwa kupitia mshahara wake ili kupata huduma kwa hawa watoto.
Mm. Mm. Okay. Sawa.
Lakini kwa yule ambaye ndio vile tena mwenyewe tu jobless, anajitumatuma mwenyewe, inakuwa ni changamoto. Lakini bado tunashirikisha familia ya yule baba ili kuona kwamba huduma za watoto zinapatikana, na wengi wao huja wakaridhia na kukubali kwamba kuchangia huduma kwa ajili ya kumsaidia mama na watoto.
Okay. Mm. Okay.
Lakini yule ambaye labda tu yeye mke wa tatu, mke wa nne, kuja kuripoti haji kwa sababu ndo of course anajua, kwa sababu unapokwenda kuolewa wengi wanajua kwamba mimi nakuwa mke wangapi. Lakini kwa sababu unataka unaingia na ushapenda, ukipenda hakuna tatizo na uwezo upo.
Okay.
Lakini sasa inapotokezea sasa wamekosana, ndo anapokuja kuripoti kwetu.
Au kuna mapungufu.
Kuna mapungufu anakuja, na mengine ni kusuluhisha tu, maana sio kila jambo labda la kuachana. Kuna wengine just wana ugomvi, hawana yani hawajaachana, lakini zile ambazo zimeshinda basi hao tunaelekeza kwenda mahakamani moja kwa moja, na huwa na mahakama ya kadhi, mahakama ya kadhi kule naye anasikiliza kesi hizo na baadaye anatolea hukumu.
Okay. Okay. Ala.
Kama ikiona anaita pande zote mbili, anasikiliza, mashahidi wanakuwepo, ikionekana kwamba ndoa imeshinda basi talaka zinatolewa.
Mtazamaji wa Wasafi TV, tuko na waziri wa jinsia maendeleo ya jamii, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma.
Jinsia, wazee na watoto. Pembe Juma.
Yes, naomba Mheshimiwa Waziri nikurudishe nyuma kidogo.
Hamna shida.
Wakati unatoa maelezo umesema kwamba kuna kesi ambazo wanazungumza kwenye ngazi ya jamii zinaishia. Pengine hii inaweza ikawa sababu ya hili tatizo kutokuisha.
Ni sababu moja kubwa, na tunasema hii kwa sababu katika kesi hizi tunasema zinatawaliwa sana na rushwa ya muhali. Maana rushwa si rushwa ya pesa tu, kuna rushwa ya muhali. Kwa mfano kwenye kesi zile nilizungumza zile ambazo labda za kipigo, labda mtu kapigwa na mume wake, anakuta kwamba anaenda kushtaki mwenyewe polisi, lakini baadaye bwana anakuja mahaba ni huo mazito, bibi anasamehe. Kwa hiyo zinaendelea, kwa sababu udhalilishaji utaendelea, kwa sababu kama mtu akikupiga mara ya kwanza ni sasa mtu ambaye anakujaribu. Akiona ndio hivyo tena, kabonyeza pabonyezeka. Ya pili atapiga tena, atakuwa atakufanya kama ni ngoma. Sasa kwenye mfano kesi za udhalilishaji, kuna baadhi ya kesi unakuta wazazi, baina ya wazazi wa mbakaji kwa mfano na mtoto aliyebakwa ama aliyelawitiwa, hapa katikati wanafanya mazungumzo. Mazungumzo ambayo yanafanyika, wanakubaliana labda kulipana pesa, vitu kama hivyo, ili kwamba kesi isiende mbele. Na mfano mdogo tu niseme, jana kwa bahati nilikuwa Pemba na nilikuwa nimefanya vikao na waratibu wa wale ambao wa shehia. Miongoni mwa changamoto zilizojitokeza ni kama hizo. Unakuta kwamba wazazi wanaahidiana pesa. Na kesi moja ambayo imetolewa samaki, naomba tunistiri hiyo kesi, ni kwamba imetokezea mtoto wa kike amebakwa, lakini mama huyu au mtoto ambaye amebakwa binti, yani ule wa upande wa pili wamewapa pesa, mama yule alihama Pemba na mtoto wake amekuja Unguja. Ala.
Wizara imepata mwenyewe. Wale wa kwenye taarab kule wanasema upele umepata mkunaji mwenyewe.
Mkunaji.
Kwa hiyo sisi tukupongeze sana.
Nashukuru.
Sasa tuko tunaelekea mwishoni mwishoni.
Nashukuru kwa hilo.
Tutakuwa na maswali machache na ukitusaidia kuyajibu pia kwa ufupi ufupi tukayamaliza itakuwa ni vizuri sana.
Hamna shida.
Na naomba nikuhamishe kidogo. Najua Adela bado atajikita kwenye hilo eneo na namuelewa. Kwa hiyo akisema narudi usipate tabu.
Nawatetea wanawake wenzangu.
Hamna shida.
Yeah. Mimi naomba nikupeleke kwenye eneo la wazee kwa sababu ni maendeleo ya jamii.
Wazee wenzio.
Sawa sawa.
Hata mi bado huko bado.
Wazee oye. Uzee haukwepeki. Hiyo ndio slogan.
Huko ndo nakwenda.
Unaelekea huko huko, yani kuja Zanzibar ndio inakuponza.
Lakini sasa hivi mi bado mbichi Adela. Kwa wazee, maeneo mengi sana wazee, kuna wazee wanahangaika. Nataka nijue makazi ya wazee yakoje. Lakini Zanzibar zamani ilisifika sana kwamba mlikuwa mnawapa hela wazee wenye mazingira magumu sana. Sijui hiyo programu kama bado inaendelea, lakini eneo kubwa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar na huku na bara, wazee wamekuwa wakilalamika sana masuala ya matibabu.
Bara ndio.
Umeona? Sasa nataka nielewe kwa kipindi hiki cha miaka miwili ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, mmefanya nini kwa wazee?
Asante. Nashukuru sana kwa ulipogusa. Maana slogan ya wazee kwamba uzee haukwepeki.
Ndio, kweli kabisa.
Kwa hiyo kila ambaye ni kijana maana anaelekea kwenye uzee.
Lazima.
Katika hili maana tumezungumzia kama alivyo Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi. Jambo kubwa ambalo analiendeleza Mheshimiwa Rais wetu ni swala zima la kuwalipa wazee hawa pensheni jamii. Pensheni jamii nadhani kwa East Africa inawezekana Zanzibar ndo peke yetu ndo tunalipa hiyo pesa. Na hii pesa wanalipa wazee kila mwisho wa mwezi. Wazee ambao wamefikisha umri wa miaka 70 wanalipwa 20,000 kila mwezi. Kwa hiyo kwa mwaka utafanya wewe hesabu anapata shilingi ngapi hiyo?
Okay. Bila kujali alikuwa anafanya kazi, afanye kazi.
Bila hiyo ni bila ya kuja. Hiyo ni pensheni jamii. Maana kuna pensheni ya wastaafu na hii pensheni jamii.
Pensheni ya jamii.
Ile pension.
Unaona mambo haya?
Hii pension jamii wanalipwa wazee wote ambao wamefikisha umri wa miaka 70, lakini mwenye 60 hapewi, mwenye umri wa miaka 70.
Okay.
Kwa hiyo wazee hawa wanalipwa kila mwisho wa mwezi, na sasa hivi serikali inatumia almost 6 billion point 98 milioni ambazo kila mwaka zinatumika kwa ajili ya kulipa wazee hawa, ambapo kila mwisho wa mwezi tunatumia kama milioni 524 kitu kama hicho kwa kuwalipa wazee hawa kila mwezi Unguja na Pemba.
Okay. Mm.
Na mpaka sasa tuna wazee ambao hawapungui 28,726, hawapungui hao ambao tunawalipa kila mwezi. Na kwa ziara ambayo nimefanya Pemba juzi ni kwamba kuna hesabu ambayo imeongezeka kwa sababu wazee hawa kila mwezi wanakuwa kuna kuingia na kutoka, kwa maana kutoka kwa maana ya kufa na kuingia kwa maana wale ambao wamefika umri wa miaka 70.
Mm. Mm. Mm.
Yes, sababu ndio tunakuwa kila siku na katika sheria tofauti maana yake.
Ndio, Yeah, kweli. Yeah.
Kwa hiyo hawa wazee wanaendelea kulipwa, ukiachia pensheni ya wastaafu ambao hii wanalipwa wale wazee ambao walikuwa watumishi wa umma.
Mm. Ndio.
Hiyo inasimamiwa na inaratibiwa na Wizara ya Fedha wenyewe kama utaratibu ulivyo wa kiserikali.
Mm.
Na kwa wazee hawa ambacho Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi amewafanyia ni kuwapa vitambulisho maalum wazee hawa.
Okay.
Na katika siku ya kuadhimisha siku ya wazee tarehe 1 Oktoba vilitolewa baadhi ya vitambulisho, na baadhi ya wazee vitambulisho vyao vinamaliziwa katika kuchapishwa katika ofisi za msajili wa matukio ya umma.
Mm.
Vinaendelea kuchapishwa kwa lengo la kuwapa wazee wote hawa tunawazungumza. Kwa wazee wote hawa ambao wanapata pensheni za jamii watakuwa na vitambulisho vyao maalum ambao tayari vimeshaanza kutolewa kwa wazee hawa, imebakia kumaliziwa tu kwa wazee wote.
Mm.
Kwa hiyo wazee hawa watakuwa wanalipa vitambulisho ili kupata huduma kwa urahisi, ikiwemo huduma za afya.
Okay.
Kwa mfano mzee huyu anakuwa na hospitali. Sisi kwetu mpaka sasa sera yetu ya afya ni matibabu bure. Kwa hiyo kama anakuwa katika hospitali ya umma, mzee yeyote kwanza maana yake asikae foleni.
Okay.
Kwa kitambulisho kile maana yake kiweze kumrahisishia huyu mzee kupata huduma kwa urahisi na kwa haraka. Akiingia kwenye daladala maana yake yeyote ambaye anamuona yule mzee hata kama hajamuonyesha kitambulisho, maana yake kwamba apewe siti akae.
Mm.
Tunafahamu utamaduni wa baadhi ya vijana wetu, sio wote.
Mm.
Akiona mzee anaingia na komaa kwenye kiti hataki kuondoka, mradi tu kama mimi nimewahi.
Mm.
Kwa hiyo maana yake mzee huyu kwa kitambulisho hiki kuona kwamba hata kondakta, maana yake visho tutawapa elimu wote kwamba anapoingia mzee, ukiona labda kama basi mtu tena atakuwa macho, basi mpaka ndo kuonesha kitambulisho utambue kama huyu ndo mzee, lazima apatiwe siti ya kukaa.
Mm.
Na huduma za afya maana kwake ni kama ilivyo ni bure, lakini asikae foleni. Kwa hiyo akienda kama anakwenda kuchukua dawa kwenye dirisha la dawa, maana anakwenda na kitambulisho chake, anaonesha, anapatiwa dawa zake kama taratibu kawaida.
Mm.
Lakini ni kwenye hospitali za umma tu, za binafsi na kama zilivyo jina lake, maana tutakuwa na masuala yake mengine.
Okay. Sawa.
Na wazee mbali ya hawa sasa, serikali inaendelea kuwatunza wazee katika makazi ya wazee. Kuna maeneo matatu.
Mm.
Kwa Unguja tuna maeneo mawili, tuna eneo la Sebleni na eneo la Welezo, ambapo hawa tunaweka wale wazee ambao hawana familia ya kuwatunza.
Mm. Okay.
Na Pemba tuna eneo la Limbani ambako pia wanatunzwa wazee hawa. Na wazee hawa ambao wanakaa katika makazi haya wanahudumiwa na serikali kwa kila kitu.
Mm.
Sawa sana wewe mzazi wako nyumbani, ambapo wewe kwa mtoto alikuwa akikushughulikia kuanzia chakula, mavazi, malazi. Kwa wazazi hawa serikali na kwa wanawashughulikia kuanzia mambo hayo yote, na kila mwisho wa mwezi wanapatiwa 40,000.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hii mbali na wale ambao wanachukua 20,000, wale wao wanapewa 40,000 hawa ambao serikali inawatunza. Na watu nao katika vituo hivyo vitatu, Limbani Pemba, Sebleni kwa Unguja na Welezo.
Okay.
Na Welezo kuna wale wazee ambao umri wao umekuwa mkubwa zaidi, kwa maana hawajiwezi, wanahudumiwa kila kitu.
Mm. Mm.
Na Sebleni kuna wale ambao wazee wanajiweza, kwa maana kwamba mtu mwenyewe anafanya harakati zake, labda anakwenda mwenyewe na pilika zake, nenda rudi, anafua nguo zake mwenyewe, lakini serikali inampa hizo huduma zote.
Okay. Mm.
Kwa hana stress yoyote ya chakula wala hana stress ya kuvaa.
Okay.
Ikifika sikukuu vile vile serikali inapelekea nguo mpya kabisa, na Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake makubwa ambayo anafanya, ikifika sikukuu basi anaandaa chakula maalum, wazee hawa wanakula chakula cha Ikulu kabisa.
Ah, wanakula chakula cha Ikulu hao.
Na asubuhi mke wa rais kwa niaba ya Mheshimiwa Rais anapita katika kila kituo kwa ajili ya kwenda kuwapa wazee hawa sikukuu zao.
Eh. Okay.
Kwa haya ni mazuri, na ndio tunasema kwamba yale ambayo Mheshimiwa aliyasema ni neema tupu, neema tunaziona zipo, wazee wetu wanaendelea kuneemeka.
Ndio. Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo zipo hivyo. Kwa wazee wanaenziwa vizuri sana ndani ya Zanzibar.
Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Ukiwa Zanzibar ukielekea uzeeni hauna wasiwasi.
Mimi nitahama tu.
Unajua mambo ni mazuri. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais tena tuko kwenye rais. Mheshimiwa Waziri, umezungumzia kwa upana sana kwenye swala zima la ukatili wa kijinsia na tumeona jinsi hali ilivyo kwa Zanzibar.
Ndio.
Kwa miaka miwili hii ya Rais Mwinyi madarakani, mikakati gani sasa mmeiweka baada ya kugundua hili tatizo, pengine kupunguza au kuondoa kabisa tatizo la ukatili wa kijinsia?
Asante, nakushukuru sana. Na hili niseme kwamba kama ambavyo nilisema, Mheshimiwa Rais wetu ni champion wa He for She.
Ndio.
Kwa hiyo ni champion wetu wa kuona kwamba tunashirikisha na wanaume katika kuona hili linafanikiwa.
Ndio.
Kwa moja wapo ambalo tumeliweka ni katika kuona kwamba kuwashirikisha wanaume, maana katika mapambano ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji. Lengo ni kuona kwamba wanaume wenyewe ndio wanatoka, wao wanazungumza, wao ndio wanaambizana kwamba hili tusifanye, labda wanasema litasaidia zaidi. Kwa hilo mmoja wapo. Lakini la pili ni hili ambalo limezungumza, sheria ya mtoto. Kufanya marekebisho ya sheria hii na kuweka yani vile vitu ambavyo vinazidi kuwabana wanaume na kuona kwamba watoto wetu wanalindwa vizuri zaidi, lakini na wanawake nao pia wanalindwa. Lakini jingine katika kuona ni kwamba kwa wanawake, kwa mfano, kuwasaidia wanawake katika kuwaelimisha katika vikundi mbalimbali kuweza kujitegemea. Na tuna hizi program tunashirikiana na wenzetu wa UN Women, AU na wengineo katika kuona kwamba wanawake hawa wanapata elimu ya ujasiriamali na wanapata fedha zile za mikopo ambazo hazina riba yoyote na kuendesha biashara zao na kuweza kusimama wao kama wao. Kwa hili limefanikiwa sana kwa sababu tumeweza kuwasaidia baadhi ya wanawake kupata elimu hiyo, na elimu hiyo tumeharamika sisi wenyewe wizara kupitia Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji. Wao ndio wanatoa mafunzo haya kupitia katika incubator yao iko pale katika kituo cha Mbweni ambao wanafundishwa wanawake hawa. Lakini jingine ambalo katika kupiga vitendo hivi tumeweka huduma yetu ya namba 116 ambayo hii tunashirikiana na watu wa Sisema, tunaita programu ya Sisema. Tunashirikiana ambayo iko Zanzibar na bara ipo. Hii tunashirikiana pamoja sote katika kuona kwamba kuripoti matukio yote ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji, si tukio ambalo limetokezea.
Okay.
Yaani ukiona kiashiria tu kwamba hapa kwa mazingira haya huyu anataka kufanya moja mbili tatu, basi ipo namba hiyo ambayo ni bure kabisa, mtu anapiga na tunatoa huduma ya haraka haraka.
Okay. Jamani, mazungumzo haya ni matamu sana, lakini muda wetu na wenyewe unakimbia sana. Mheshimiwa Waziri, tukupatie fursa ya kuongea na Wazanzibari wanaokutazama sasa na watakaoendelea kukufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwa sababu hii inabaki inakaa siku zote hii. Lolote ambalo unatamani kuwaelekeza, kuwashauri, kuwaambia walifate na kadhalika. Lakini pia we mwenyewe utuambie wakati unamaliza, ndoto yako kuitumikia hii wizara hii, unatamani uache legacy gani, kwamba hiki nimekiacha mie hiki?
Nashukuru, asante sana. Wanasema kama wanasema umenigusa ndipo. La mwanzo ambalo nitapenda kuambia Wazanzibari wenzangu, na hili ninawaambia kwamba yale ambayo yajayo ni neema tupu ya Mheshimiwa Rais ambao aliyasema tayari yapo.
Ndio. Ndio.
Kwa katika kuwa yapo hizi neema ambazo Mheshimiwa Rais wetu ametuletea, basi niomba Wazanzibari wenzangu, kwanza kwa pamoja tusimame katika kuona tunapiga vita vitendo vya ukatili na udhalilishaji kwa watoto na wanawake, ili tusimame kwa pamoja kwa sauti moja na kuona kwamba kila ambaye atakuwa anafanya vitendo hivi basi tusimame naye sambamba na tule naye sahani moja, kwa maana kwamba tumshughulikie kwa mujibu wa sheria. Hilo ningependa kuambia Wazanzibari, lakini pia ningependa kuambia wanawake wote kwamba wizara yetu ipo kwa ajili ya wote, maana ni jinsia, lakini wanawake tunakuombeni sana, njooni pale wizarani kwetu. Sisi tunapita katika kuona kwamba tunawahamasisha wanawake kukaa pamoja na kuwa katika vikundi na kupata mikopo ambayo ni haina riba, kuweza kujisimamia. Tutasaidia katika kutoa mafunzo, tutasaidia katika kuona hii mikopo inapatikana na mambo mengine yote ambayo yanahusiana na hilo. Basi niwaambie wanawake wenzangu waje. Lakini vile vile niwaambie wanawake wenzangu kwamba uongozi ni kazi. Kwa hiyo kama ni kazi, tufanye na sisi kazi tunaiweza. Asilimia wa Tanzania, asilimia 51 ni wanawake. Kwa hiyo tutumieni Namba yetu vizuri kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ipo katika kuona kwamba inamsaidia mwanamke kuona anasimama katika ndoto zake hizo za kuona anakuwa kiongozi kwa kupitia elimu na makongamano mbalimbali ambayo tutaendelea kuyatoa kwa ajili ya kuwahamasisha wanawake hawa katika nafasi mbalimbali za uongozi, nafasi zote za kisiasa, za kiserikali na nyinginezo, hata kwenye jamii kuna nafasi nyingi huko. Zote tutaendelea kutoa makongamano haya kuhamasisha wanawake kuingia. Na jingine ambalo na namba mie kama mimi hasa ndoto yangu, naomba Mwenyezi Mungu ajalie niweze kusimama pamoja na Mheshimiwa Rais wangu Dr. Mwinyi kuona kwamba hivi vitendo vya ukatili na udhalilishaji, yani tunazungumza historia kwa Zanzibar kwamba hakuna, lakini vile vile kuona kwamba tumesimamisha makundi ya wanawake ambao wamesimama wao kwa miguu yao kujitegemea kiuchumi. Hiyo ndio ndoto yangu kubwa ya kuona kwamba katika wizara hii niliyopo hapa kwamba wanawake wanasimama kwa miguu yao na kuepukana na vitendo vya udhalilishaji kwao, lakini vile vile na kuona kwamba watoto wetu kupitia mabaraza ya watoto tunawasimamia na kuona kwamba na wao wanasimama katika haki zao, kuzitetea, kuzidai, kuzilinda na kuzipigania kwa nguvu zote. Haya ni katika yale ambayo mimi waziri basi shauri nitaendelea kuyasimamia.
Sisi tunawashukuru sana Hotel Verde. Asante sana Hotel Verde kwa kutupatia sehemu hii ambayo tumeweza kuzungumza na waheshimiwa mawaziri hao mbalimbali katika miaka miwili ya serikali hii ambayo imekuwa ikiongozwa na rais wetu mpendwa wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Wasafi TV, Africa is watching.